Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, pokea sifa, pokea utukufu wote. Mioyo yetu na ikutukuze, ustahilie utukufu. Mioyo yetu na ikushukuru wewe, wewe tu uliye Bwana na Mungu juu ya uumbaji wote. Mioyo yetu na ikutukuze wewe ambaye umetupa kuona miisho hii ya mwaka tena. Ndiwe uliyeturuhusu kuiona mianzo yake hapo kwanza. Ndiwe uliye na miisho ya kila mwenye mwili, kwani jina lako ni Alfa na Omega. Na ndiwe unayetutimizia matumaini yetu katika siku za usoni. Pokea sifa, shukrani na utukufu. Hii ni jioni nyingine tena. Yuko yeye anayenisikiliza kupitia Nguvu Katika Neno. Kona yoyote chini ya mbingu aliko, baraka yako yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo isiyaepuke maisha yake. Fanya tembeleo, gusa maisha yake, nena na maisha yake, mtenge na yote ya machozi, mpe muujiza wa saa 11, mpe kuona utukufu wako kwa kiwango kingine, na makusudi yako yasiyozuilika yatimizwe pande zote za maisha yake. Nena kupitia kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kuyapitisha yale yaliyo ya kiungu, na jina lako tu likawe ndilo litakalotukuzwa katika kilele cha yote. Asante, maana hivi ndivyo kabla ya kipindi hiki kuisha tutauona wema wako na uaminifu wako wa milele, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena kama hivi ilivyo jioni hii ya leo, ili tupate kuwa na ushirika kupitia Nguvu Katika Neno na Praise Power Radio, kama ilivyo matarajio yetu majira yote na nyakati zote katika kila siku ya Ijumaa kama ilivyo hivi jioni hii. Naamini ya kwamba kama ulivyo uaminifu wa Mungu katika maisha yako, ndivyo utakavyotenda vema kwa kuwashirikisha wale wote unaotamani mema yawajilie katika majira haya mwisho wa mwaka. Fanya hii kama sehemu ya zawadi yako ya Christmas. Wataarifu watu habari ya yale yote ambayo wewe haungeweza kuwatendea, haungeweza kuwaambia, lakini Nguvu Katika Neno itawaambia na kuwatendea. Wataarifu, wafungulie Praise Power sasa, nao watakuwa tayari kupokea yale ambayo ni mkono wa Mungu pekee unaoweza kuwatendea. Hali kadhalika wewe unayenifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, social medias, kutokea Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana. Share, like, comment, subscribe. Kwa kutenda hivyo unatumia njia zilizo nyepesi kabisa kufanya sauti ya Mungu kusikika katika maisha ya watu. Ndivyo ambavyo Nguvu Katika Neno na Bishop Manasseh DM watakavyokuwa wamefika katika nyumba za watu, katika masikio ya watu, mioyo ya watu, na makusudi ya Mungu ya milele yatatimizwa katika maisha ya watu hao, na kamwe fungu la ijara yako halitasahauliwa.
Hivi ndivyo tunavyomtukuza Mungu kwa neema ambayo anatupatia katika majira haya ya mfungo wa siku 40 katika kanisa. Tunapomngoja Mungu katika mlima huu, Mungu yeye si dhalimu, kamwe hawezi kuwafungia nje watu wowote wanaokuja kwake. Ndivyo anavyonena, wanaonitafuta mapema wataniona mapema. Na ndivyo alivyonena Mungu, huyu mnayemtafuta ataonekana upesi hekaluni mwake. Tunamtafuta Mungu mapema kwa ajili ya maisha yetu wenyewe, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya miji yetu na kwa ajili ya taifa letu. Mapema kabla mwaka mwingine haujaanza, tuwe tumekutana na Mungu. Awe amenena nasi nini kinakuja katika mwaka, awe ametuelekeza mambo ya kuyaepuka na mambo ya kuyawekea uzingativu, mambo ya kufungamana nayo na mambo ya kutengwa nayo. Kumtafuta yeye mapema, utamuona mapema na maisha yako yatabaki kuwa utukufu kwa jina lake. Karibu fungamana nasi katika madhabahu hii ya Nyua za Mji wa Bwana. Na siku ile ya tarehe 11 kesho kutwa, tutakuwa tunaanza mfululizo wa maombi ya meza ya Bwana na maombi ya madhabahu ya maombi alfajiri saa 11 hadi saa 12. Katika majira haya, utele wa mafuriko ya mafunuo, uwepo wa Mungu, mdhihirisho wa nguvu na matendo yake, vyote kwa pamoja ni vitu ambavyo huhitaji kutengwa navyo kamwe. Unapofanya uamuzi kutoka kona yoyote ya nchi kuambatana nasi, fungu lako kamwe lisiteleze mikono yako. Naam, juma lililopita nimenena nawe kuhusiana na upako wa muujiza wa saa 11. Nami nikanena nawe watu wale, mambo yale 9 ambayo ni watu waliopokea muujiza wa saa 11. Nikakueleza mambo matatu ambayo ni ufunguo wa jinsi ya kupokea muujiza wa saa 11. Wewe ambaye hukuwa umenisikia juma lililopita, unaweza ukapata hayo hayo unapokwenda kwenye social media platform, kwa YouTube na kwa Facebook. Kila kitu nilichokinena juma lililopita waweza kukutana nacho huko. Kwa nini ni upako wa muujiza wa saa 11? Mara zote tunaponena upako tunamaanisha ni uweza wa kiungu unaokuja juu ya mwanadamu, ukamwezesha mwanadamu huyu kuyatenda yale ambayo kwa asili ya mwanadamu yasingewezekana. Lakini kama aishivyo Mungu kwa uweza wake juu ya mwanadamu huyu, yasiyowezekana yanafanywa kuwa yanawezekana. Na kile ambacho tunakiita muujiza wa saa 11, msingi wake uko katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile ya 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 15. Lakini napenda kusoma kuanzia mstari wa 9, kwa kuwa mstari wa 9 ni matokeo ya kile kilichotokea kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Na walipokuja wale wa saa 11, maandiko yananena walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikukudhulumu. Hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawasawa na wewe.
Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Hii ndiyo habari inayobeba yote ya muujiza wa saa 11. Ni muujiza unaonena habari ya mtu kupewa upendeleo na Mungu bila ya yeye mwenyewe kujua upendeleo aliyopewa na Mungu. Ni muujiza unaohalifu kanuni ili wewe upokee yaliyo mema. Ni muujiza unaofanya wengine wao wamefanya juhudi na wewe upewe matunda. Ni muujiza ambao kama kuna mtu anajilinganisha na wewe kwamba yeye ndiye aliyesoma, yeye ndiye mwenye maarifa, yeye ndiye mwenye connection, yeye ndiye aliyeanza zamani kuliko wengine wote, lakini kwa nini wewe ndiwe uinuliwe? Kwa nini wewe ndiwe ufanikiwe? Kwa nini wewe ndiwe ustawi? Ni muujiza ambao mara unapokuja juu yako, maisha yako kwa hakika yanageuzwa na kupewa mwelekeo wa pekee na wa tofauti. Na wita muujiza huu uje juu ya watu wote walio chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno jioni hii ya leo, uje juu yako katika jina la weza la Yesu Kristo. Muujiza huu usikuepuke, uje juu yako katika jina la weza la Yesu Kristo. Kwa kila mtu ambaye yeye mwenyewe amekata tamaa na wengine wamekukatia tamaa, unastahili muujiza huu. Kwa kila mtu ambaye malango yote yanaonekana kuwa yamefungwa na hakuna dalili kama yatafunguliwa, muujiza huu na ukutane nawe. Kwa kila mtu aliyetupwa mavumbini akakanyagwa akasetwa setwa na yule mwovu, yeye aliyemwinua wa vichwa vyetu na akuinue na wewe, akuinue na wewe, akuinue na wewe katika jina la weza la Yesu Kristo. Juma lile lililopita nimenena nawe mambo yale yaliyokuwa mema 9 yaliyowatokea baadhi ya watu wa maandiko. Na leo hii nitanena nawe, je, kuna uwezekano wa mtu kupata anguko, kupata failure, kupoteza mwelekeo, kukutana na mabaya katika saa alipokusudiwa akutane na mema katika muujiza wa saa 11? Ndiyo maana kuna umuhimu wa wewe lazima upewe yale unayotazamiwa kupokea kwa gharama yoyote katika muujiza huu wa saa 11. Wako watu hawa 9 ambao walipoteza fursa walizokuwa nazo na majanga yakawapata katika ile fursa ya muujiza wa saa 11. Ninachokuombea jioni hii ya leo ni kwamba fungu lao lisiwe fungu lako kamwe, katika jina la weza la Yesu Kristo. Watu hawa 9 waliokielelezo katika siku za maandiko, waliokosa muujiza wa saa 11 ni wepi? Wa kwanza ni mtu anaitwa Esau. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 27, mtu huyu aliyenenda vema alipendwa na baba yake, na alikuwa akienda anawinda. Haikuwa mara ya kwanza kwa yeye kuwinda mawindo kwa ajili ya baba yake. Maandiko yananena baba yake alimpenda Esau kwa kuwa alikuwa akila mawindo yake. Mara hii aliongea na Esau, kuna jambo la pekee nataka kukutendea. Hili ndilo jambo litakaloleta tofauti kwa vizazi vyenu vyote. Ni baraka nitakayoitamka kwa kinywa changu. Nenda kawinde mwanangu, niletee mawindo ili nikubariki. Esau mawindo yake ya awamu hii yalikuwa si mawindo ya kawaida, Yalikuwa ni mawindo yanayoleta sherehe itakayofanya agano la Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ili aende kuitwa Mungu wa Esau. Lakini Rebeka akasikia kwa nasibu, akamshirikisha Yakobo, nao wakachukua baraka ile. Esau aliporejea, maandiko yananena vema kwamba Yakobo alikuwa ametoka punde. Wakati ule ule alipokuwa ametoka, Esau akaingia. Hii inakuashiria kwamba Esau alipishana na baraka ile kwa dakika chache sana. Hii inamaanisha muujiza ule wa saa 11 kwa Esau ulimponyoka katika dakika za mwishoni. Hili nalipishe mbali na maisha yako. Hili naliepuke maisha yako. Kama ni kwa hila ya wanadamu inayokusudia ukose muujiza wa saa 11, hila hiyo isifanikiwe. Kama ni kwa uzembe wa mikono yako mwenyewe ambao ungesababisha ukose muujiza wa saa 11, mikono yako na ipewe ujuzi ikatende kwa usahihi yale unayopaswa kuyatenda, na muujiza wa saa 11 uwe fungu lako. Kama ni kwa mitego iliyonasa miguu yako ili ucheleweshwe, ili ufungiwe nje, ili uzuiliwe usiweko mahala sahihi kwa wakati sahihi, natamka miguu hiyo kufunguliwa na ifunguliwe katika jina la weza la Yesu Kristo. Hivi ndivyo Esau, maandiko yananena, alipaza sauti yake akalia kwa uchungu. Lakini mzee Isaka akasema, huyo niliyembariki, hata kama ilikuwa ni kwa makosa, kwa hakika atabarikiwa. Esau akauliza, hakuna hata baraka yoyote moja iliyobaki? Mzee Isaka akasema, nimeshamfanya awe bwana juu ya maisha yako, nimemfanya awe mtawala juu ya maisha yako, nami nimemneemesha kwa yale ya umande wa mbingu na yale ya nafaka ya nchi. Ilikuwa ni neno la tamko la baraka. Hii ndiyo sababu katika familia ya ENCC tuna kanuni ya kuishi tukienda na mawindo madhabahuni ili kupokea tamko hilo la baraka kutoka kwa mababa wa kiroho, ambao kwa hao wanapotamka kuikalisha hiyo baraka ya Mungu juu ya maisha ya watu, wakawaneemesha kwa yale ya umande wa mbingu na yale ya nafaka, na kuwafanya kuwa wakuu juu ya nchi. Mungu anayafikiliza mashauri hayo kama matamko yao yalivyo. Mungu huyu na akutenge wewe na kuikosa baraka katika dakika ile ya saa 11. Mtu wa pili wa siku za maandiko aliyeukosa muujiza wake wa saa 11 ni mtu aliyepewa vipawa tangu akiwa tumboni mwake, lakini alipoteza kwa bahati mbaya. Huyu si mwingine ni Samson. Samson alikusudiwa aishi kama mtawala na kama mwamuzi katika Israel. Akaishi maisha yasiyokuwa na thamani sawasawa na hadhi aliyotazamiwa nayo. Wafilisti walifanikiwa kumkamata mara baada ya yeye kutoa siri ya asili ya nguvu zake, na ndivyo walivyomnyoa nywele kwa mkono wa Delila binti yao hao Wafilisti, naye akawa mtu aliyefedheheshwa. Wakamtoboa macho, wakamweka gerezani, akaishi akisaga ngano. Sura ile ya 16 mstari wa 28 na wa 29 utasikia maombi ya Samson yakisema, E Bwana Mungu wangu, nakusihi unikumbuke, na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, E Bwana, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti hawa kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samson akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja mkono wake wa kuume na moja mkono wake wa kushoto. Samson akasema, na nife pamoja na Wafilisti hawa. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake wote wa nyumba ya baba yake wakatelemka, wakamtwaa, wakamchukua, wakamzika katika Sora ya Eshtaoli, katika kiwanja cha kuzikia cha Manoa baba yake. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa muda wa miaka 20. Alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa muda wa miaka 20. Mwisho wake aliamua afe pamoja na adui zake. Mungu alikusudia aishi akiwaamua Israeli maisha yake yote. Mwisho wake haukuwa mwisho uliokuwa umekusudiwa na Mungu. Mwisho wake ilikuwa ni maamuzi ya mtu kuuondoa uhai wake, lakini uhai wake uwe ni pigo kwa adui zake. Samson alipoteza katika saa ya muujiza wa saa 11. Mungu na akutenge wewe na mwelekeo uliopotea, mwelekeo utakao kufanya uishi kwa mateso na umalize kwa mwisho ambao hapana anayetamani kumaliza na wewe. Mungu ayafanye maisha yako ya siku za usoni kuwa maisha yaliyo matamu, maisha yenye kumtukuza yeye, maisha ya kutamaniwa na wote, maisha ambayo wengi watasema, Bwana, nipe maisha kama yake. Ingawa mwanzo wake ulikuwa mdogo na mwendelezo wake ulikuwa wa huzuni, lakini mwisho wa yote ameenenda akauona utukufu wa Mungu. Mwisho ule unaofanana na Yesu Kristo. Mwisho ule, ingawa aliuvaa msalaba wa mateso, ingawa aliuawa, ingawa alifungwa na nguvu za kaburi, lakini mwisho wa yote alifufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, naye atarejea tena kwa nguvu na kwa uweza, kwa hukumu walio hai na waliokufa. Huu ni mwisho wa muujiza wa saa 11 unaotamaniwa na wote. Si mwisho wa Samson, si mwisho ulio experience kupoteza macho, kupoteza maono na kuwa mtumwa na mateka, na hata kufa na wale uliokusudiwa kupambana nao ili uwape pumziko wale waliokusudiwa kupata pumziko. Mungu huyu aongoze hatua za miguu yako, ukaenende katika yale aliyoyakusudia kwako, nawe ukatengwe na yale ya mtego wa yule mwovu. Mtu wa tatu ni nani huyu ambaye alipoteza mwelekeo wa yale ambayo Mungu alimkusudia? Hawa ni Israeli wote. Wakati Musa amepewa mbao mbili za amri 10, mbao mbili za mawe za amri 10, akashuka nazo kutoka katika kilele cha mlima Sinai. Naye anaporejea chini ya mlima, anawakuta Israeli wote wamejinajis, hawastahili kupokea hizi amri 10. Maana amri ya kwanza tu inasoma, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na unapokwenda mpaka amri ya 4, usiitumikie miungu mingine, usijifanyie mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala duniani wala majini chini ya nchi.
usivisujudie wala kuvitumikia. Watu hawa walikuwa wametengeneza ng'ombe wa dhahabu, na hii ni ishara ya Mungu Baali, wakimaanisha huyu ndiye Yawe aliyetuokoa na mkono wa Farao, aliyetuokoa na utumwa wa Misri. Wakamfananisha Mungu aliyeumba vyote na miungu wasio lolote, wasio chochote. Ndivyo Musa alivyowakuta wamejinajisi na miungu ya uovu, na ile hali ya kuwa polluted, kuwa wamejichanganya, ilimchanganya Musa kwa kiwango cha kuzivunja mbao zile za amri 10 za Mungu. Na ndivyo ilivyotokea. Walawi waliinuka na wakawaua watu wa nyumbani mwao katika saa ambayo Mungu alikuwa amekusudia awapatie muujiza wa sauti yake, ya mafunuo yake, ya ile karakta ya Mungu usoni pa nchi. Ndio saa watu hawa walikuwa wamejinajis kwa mabaya. Jambo hili nalipite mbali nawe. Jambo hili linalohusisha chochote ambacho ni the satanic pollution, mambo yanayo unajisi utu wako, ili yale yaliyo ajenda ya Mungu ya kuepuke na lipite mbali nawe. Katika saa hii ya muujiza wa saa 11, malaika wa Bwana watakapokutembelea wakukute mahala sahihi. Mbingu zinapokukusudia mema zikukute mahala ulipotazamiwa. Na jambo hili liwe baraka kwako. Baraka ya Mungu ikukute nayo iwe baraka, kamwe isiwe uchungu. Baraka ya Mungu ikutane nawe, nayo ikuinue, wala isiite ghadhabu ya Mungu juu yako. Mtu wa nne huyu ni Ruben. Ruben ni mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Katika kitabu kile cha Hesabu, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 49, tunasoma baraka ya mzee Yakobo juu ya watoto wake wote. Na maandiko yananena, Ruben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, malimbuko ya nguvu zangu. Wewe umewapita wote kwa ukuu. Wewe ni mkuu kuliko wengine wote. Lakini leo hii na kuondolea ukuu, usiwe mkuu tena kwako. Kwa nini? Kwa sababu umevuka mpaka kama maji. Na hii ni kwa sababu umekipandia kitanda cha baba yako. Ruben alimkosea baba yake, na miaka mingi ikapita. Kosa lile lilikuwa kubwa mno na zito la kuelemea. Mzee Yakobo hakusema neno lolote mpaka katika dakika ile ya mwishoni, dakika ambayo sasa mzee Yakobo anafanya divine projection, anayaratibisha maisha ya watoto wake kama yatakavyokuwa chini ya mbingu, kwamba Yuda, kwako wewe atatoka mtawala, Ephraim na Manase, baraka yote ya Israel itanenwa kwa jina lenu. Lawi na Simon, hasira yenu ilimuua mtu, moyo wangu hautaingia katika hasira yenu. Gadi, adui watakuzonga, lakini utawamaliza wote. Ndivyo alivyokuwa akiratibisha baraka ya Mungu na maisha ya watoto wake kwa siku za usoni. Lakini ili afikie mahala pa wengine wowote, lazima aanze na mzaliwa wa kwanza. Naye hali akijua ya kwamba yaliyopita yalipita, na sasa tugange yajayo. Katika roho hakuna yaliyopita yalipita. Katika roho yaliyopita yanakuwa msingi kwa ajili ya hatima yako. Ruben alishangazwa, yaliyopita yakaitwa na akaondolewa ukuu, mpaka unapoenda kwenye sensa ya pili ambayo Musa anaifanya kwa ajili ya Israeli, ndivyo utakavyoshangazwa kwamba maneno ya mzee Yakobo yalikuwa yana nguvu juu ya kabila ya Ruben, maana kabila zote zilikuwa zimeongezeka. Miaka 40 ilikuwa imepita sasa, kabila zote zilikuwa zimeongezeka mara mbili zaidi.
Kama hawa walikuwa ni watu kama 400,000, sasa wamekuwa 800,000 na kitu. Hawa wengine kama walikuwa ni 1,000,000, wamekuwa 2,000,000. Lakini kabila ya Ruben kama walikuwa 80,000, wakashangaa wamekuwa 36,000. Kwa nini? Kuondolewa ukuu ilimaanisha wanaanza kudiminish, wana depreciate, wanapoteza thamani, wanapotea wenyewe na wanaishi maisha mafupi. Ndipo Musa kama baba wa kiroho akaona taabu ile ya kukosa muujiza wa saa 11 katika Mwanzo 49, naye akaurejesha akisema, Ruben usife na watu wako wasiwe wachache. Tangu siku ile laana ya mauti ya mapema kwa kabila ya Ruben ilivunjwa. Na kwa mafuta haya yaliyo juu yangu, nami kama baba wa kiroho na nena na maisha yako, usife, uishi, maisha yako yakazidishwe katika utukufu, wala yasiporomoke. Yoyote ya muujiza wa saa 11 uliowahi kuyakosa ukayapoteza, natamka juu yako jioni hiyo leo kurejeshwa na yarejeshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndivyo Ruben alivyoukosa muujiza wa saa 11 katika saa asiyoitarajia. Kwako wewe muujiza huu ukutane nawe jioni hii ya leo. Tano ni wale tunaowaita wapelelezi 10 kati ya wale 12 walioleta habari mbaya katika kitabu cha Hesabu 13 na 14, sura hizo zote mbili utasoma jinsi ambavyo wapelelezi 12 walienda kuipeleleza nchi. Walipofika mahala panaitwa Kadesh, Musa akatuma waende wakaipeleleze nchi. Na tazama, waliporejea watu wawili kati ya wale 12, yaani Yoshua mwana wa Nun na Caleb mwana wa Yefune, wakaleta taarifa zilizo njema kwamba nchi ile ni nzuri na matunda yake ndiyo haya, na Bwana amewatoa wale watu kuwa mateka mikononi mwetu, twende tukaitamalaki upesi. Na tazama, wapelelezi wale 10 wakasema, hapana, nchi ile inakuta ni ngome nzito zimejengwa, zimefika hadi mbinguni. Watu wanaokaa huko ni majitu, wana wa Anaki. Walipotutazama tulikuwa kama mapanzi mikononi mwao, mbele ya macho yao, na sisi ndivyo tulivyojiona wenyewe kuwa ni mapanzi. Mungu ametuleta kwenye nchi hii ili atuue. Mungu ametuleta kwenye nchi hii ili tuangamie sisi na watoto wetu. Na tangu saa ile watu wakalia mchana kutwa, wakakataa kula chochote, wakakataa kuingia kwenye hema zao, lakini wakakataa kutoka, maana walisimama kwenye milango ya hema zao wakiwa jangwani. Walilia mchana kutwa. Mungu akahuzunika, akasema, basi watu hawa na warudi jangwani, kama wanavyosema kwamba heri wakafie jangwani kuliko kuuawa na majitu wale. Miaka ile ikageuzwa, siku 40 za upelelezi wao zikageuzwa kuwa miaka 40 ya mateso. Mungu huyu ambaye ananituma kwako siku hii ya 9 ya mwezi wa Desemba, naye ameniweka katika mlima wa maombi pamoja na familia yote ya mji wa Bwana, na awe Mungu atakayefanya siku hizi 40 za kumngoja katika mlima wa Bwana kuwa miaka 40 ya pumziko, wala si miaka 40 ya mateso. Yeye aliye njia ndiye aliye kweli na ndiye aliye uzima. Yeye aliyenena watu hawa wataangamia, waliangamia kweli. Na watu wawili walionena tofauti, Yoshua mwana wa Nun na Caleb mwana wa Yefune, watu hawa waliingia kwenye nchi ile nao wakapewa kuimiliki. Fungu la Yoshua na Caleb na liwe juu yako. Yale yaliyo ahadi za Mungu katika maisha yako kamwe Usione jeneza kabla hujaona zikiwa zimetimizwa kamwe. Usione kaburi kabla hazijatimizwa juu yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Sita, ni nani hawa waliopishana na muujiza wao wa saa 11? Hawa ni Israeli walipofanya makosa ya kuingia katika agano na watu wanaoitwa Wagibeoni. Katika Yoshua sura ya 9 na ya 10 tunasoma habari ya watu walioona mashaka kwamba hawawezi kupambana na Israeli. Wanaitwa Wagibeoni. Wakavaa mavazi makuukuu, wakavaa viatu vilivyochakaa, wakachukua mikate yenye ukungu ya zamani, wakawakabilia wakuu wa wazee wa Israeli. Wakasema, sisi tunatoka nchi ya mbali, nchi yetu Mungu hajawapa ninyi. Tumesikia habari ya ukuu wa Mungu wenu na uweza wake. Tumekuja tumwabudu na tunaomba tufanye agano na ninyi kwamba sisi na ninyi hatutakuwa na vita siku zote za maisha yetu. Na kabla Yoshua hajamuuliza Mungu, akawaapia kwa jina la Bwana watu hawa kwamba watakuwa kama ndugu na kwamba kwa kadri nchi dumupo hakutakuwa na vita kati yao. Wagibeoni wakafanya hila, wakawadanganya Israeli. Maana walipoenda umbali mdogo wakakuta Wagibeoni wako karibu na katika eneo ambalo nchi yao ni kati ya nchi ambayo Mungu amewapa Israeli. Lakini kwa kuwa walikuwa wamewaapia kwa Bwana, haikuwa jambo linalowezekana tena kugeuza. Na hivyo Yoshua akasema, tangu leo hii mtaishi kama wakatakuni na wateka maji wa Israeli. Hii ndiyo tunaita laana ya Wagibeoni. Miaka mingi ikafuata. Sauli akiwa mfalme alikasirishwa nini na Wagibeoni? Maandiko hayatuambii, lakini akawapiga, akawaua. Na Sauli akaondoka mahala pa kiti cha enzi. Daudi akatawala karibu miaka 40 mara baada ya Sauli kutawala. Njaa ikaanza mwaka kwa mwaka kwa miaka mitatu. Daudi akajiuliza, akaomba kwa Mungu, akauliza, hii maana yake nini Mungu? Na Bwana akamwambia, ni kwa sababu ya Sauli aliyewapiga Wagibeoni. Na Daudi akaenda kwa Wagibeoni akawauliza, niwatendee nini ili mpate kufanyia upatanisho uzao wa Bwana, yani Israeli? Na Wagibeoni wakajibu, aliyetuua ndiye tuliye na hasira naye, tupatie watoto wake 7 tuwaangike mtini. Tazama, maandiko yananena ya kwamba Daudi alienda akachukua watoto na wajukuu 7 wa Sauli, akawatoa kwa Wagibeoni, wakawaangika mtini. Wakati bado wakiwa wako katika kuangikwa, Mungu akafungulia mbingu, mvua ikanyesha. Hili ni agano lililokuja katika dakika zile za saa 11. Joshua amevuka katika mengi, anaiteka nchi, na Wagibeoni wakawafanyia trick, wakapoteza mwelekeo na agano likawakamata. Yeyote aliyelihalifu agano lile, madhara yalimkuta. Ni muujiza wa saa 11. Ukutendee yaliyo mema au ukuepuke kabisa, na maisha yako yakutane na madhara yake. Ni maombi yangu ya kwamba muujiza huu usiepuke maisha yako, ukutendee yaliyo mema. Mtu wa saba tunamsoma katika Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Huyu ni mtu asiyekuwa na jina, lakini anatambulikana kwa maelezo ni mtu wa Mungu kutoka Yuda. Ni nabii kijana aliyekuwa ana upako. Aliagizwa aende akanene kinyume cha madhabahu ya Betheli, madhabahu ya Baali. Na madhabahu ikapasuka na majivu yaliyokuwa ndani yake yakamwagika. Mungu alimwelekeza, usile kitu katika mji ule, na unaporejea usirejee katika njia uliyojia. Yeroboamu mwana wa Nebati alikuwa kwenye madhabahu, akaagiza mkamateni, mkono wake ukapigwa na ukaufu, naye akapiga magoti akiomba, naomba nirejeshewe mkono wangu.
Na huyu nabii akaomba mkono ukarejeshwa. Mfalme akamwambia, tafadhali karibu nyumbani kwangu, ule na kunywa ujiburudishe kidogo. Naye akamwambia, hata ungenipatia chumba kilichojawa dhahabu, fedha na mali, siingii nyumbani mwako, maana agizo la Bwana limekuja kwa ukali juu yangu. Nisile, nisinywe, nisikae katika nyumba yoyote, na nisirudi na njia niliyoijia. Akaondoka kwenda. Nabii mwingine mzee aliyekaa miaka mingi na Mungu aliacha kunena naye miaka mingi, akaelezwa habari ya yaliyotokea na watoto wake. Akakimbia na farasi wake, akaenda na maneno ya uongo akimwambia malaika wa Bwana amemtokea, amemwambia arudi akale akanywe nyumbani mwake. Na tazama, huyu nabii kutoka Yuda akakubali maneno ya uongo ya nabii yule, naye alienda akala akanywa. Na nabii yule mzee akajawa na roho akanena, tazama, utaondoka mahali hapa, simba atakurarua, maana Bwana alikuagiza usile usinywe, wewe umerudi ukala ukanywa. Saa ile nabii yule kijana kutoka Yuda aliondoka na punda wake, na simba akakutana naye njiani, akamrarua, akamtupa hapo kando. Simba hakumla, na wala simba hakumla punda. Punda akasimama kando na simba kando, hadi watu walipomwambia yule nabii mzee yaliyomtokea yule nabii kijana. Na nena nini hapa? Muujiza wa saa 11. Waweza kuwa umefanya vema miaka mingi kwa Bwana. Tazama, saa ile ya saa 11, usifanye makosa, maana unaweza kufanya makosa kwa wale wanaoonekana kuwa kama wako nyumbani mwa Mungu, na unaweza kusukumwa kufanya makosa na wale wanaoonekana kama wana uzoefu kwa yale yanayoonekana kuwa ya Mungu. Yeyote aliye nabii au mtumishi wa Mungu asiyekuelekeza kwa Mungu, asiyekusukuma uende kwa Mungu ili utende yale Mungu anayokutaka, akakuleta kwake, akakuondoa kwa Mungu, huyo usimsikilize na mashauri yake usiyafuate. Ndivyo nabii huyu kijana alivyopoteza thamani ya yale ambayo Mungu alikuwa amtendee katika saa ya saa 11. Mtu yule wa nane ni nani? Ni Yuda Iskariote. Na tunaelewa vema habari ya Yuda Iskariote, mtu ambaye jina Yuda linamaanisha sifa, na Yesu Kristo mwenyewe anajivunia moja ya majina kuwa ni simba wa kabila ya Yuda. Lakini tangu Yuda Iskariote ameharibu thamani ya jina, ni vigumu kwa watu kuwaita watoto wao jina Yuda tena. Ni vigumu kwa sababu uharibifu wa jina aliyofanya Yuda Iskariote ulikuwa mkubwa. Ameenenda na Yesu kwa miaka 3.5 ya huduma yake, akaaminiwa akawa mtunza hazina wa huduma ya Yesu Kristo. Yote aliyoishi na Yesu kwayo hayajawahi kumpa hofu ya kwamba huyu ni Mungu katika mwanadamu. Katika dakika za mwishoni, katika ile saa ya saa 11, Yuda alimsaliti Bwana Yesu. Na ili ujue ya kwamba hakuwa amemaanisha kwamba wamtende madhara kwa kiwango kile, akaghairi, akarudisha pesa zao. Nao wakasema, hizo pesa zinatuhusu nini sisi? Tulichokitaka tumekipata, wewe utajua la kufanya. Akazitupa pesa zao pale hekaluni. Lakini Yuda aliondoka akaenda akajinyonga. Ndivyo sijasahau 2019 Januari tulipokuwa na juma la acha Yuda afe kabla ya kifo cha Yesu Kristo. Katika muujiza wa saa 11 kuna Yuda ambaye hastahili kuona utukufu wako ukija. Kuna Yuda ambaye hastahili kuona ufufuo wako. Yuda huyu akusaliti haraka. Yuda huyu atende yote ya hila upesi. Na Bwana ahimize kikombe cha Yale ya utukufu na kustahili. Hima katika jina la Yesu Kristo. Na mtu wa mwisho ambaye alipishana na muujiza wake wa saa 11, unamsoma tena katika Wafalme wa Pili sura ya 6 na ya 7, hasa sura ile ya 7. Maandiko yananena huyu ni mtu ambaye mfalme alimtegemea, mtu ambaye ni jemadari wa majeshi. Alitumwa kwenda kuondoa kichwa cha Elisha, naye Elisha akamwambia akasema, kesho panapo majira kama haya unga mzuri wa shairi utakuwa huna bei, na unga mzuri wa ngano utauzwa kwa shekeli 2 tu. Naye akasema, jambo hilo unalonena, hata kama Mungu atafungua malango na madirisha ya mbingu, aanze kumimina ngano kutoka mbinguni, jambo hilo haliwezekani. Na jambo linalonishangaza mimi hapa ni kwamba mtu huyu kumbe anajua kuna malango na madirisha ya mbingu ambayo huwa yanaweza kufunguliwa. Naye anasema hata hayo yakifunguliwa jambo hilo halitatendeka. Elisha akasema, wewe kuona utaona, lakini kula hautakula. Ndicho kilichotokea. Mtu huyu aliona watu wakichukua ngano kuingiza katika malango ya Samaria, na wengine wanapanga foleni kutoka kwenda. Akasema inatupasa kuweka utaratibu, wengine wanatoka, wengine wanaingia, msiende holela holela. Na watu wakamuuliza, ni nani aliyekuweka uwe msimamizi juu ya hili? Wakamsukuma, alipoanguka wakamkanyaga na wakakanyaga na kukanyaga mpaka akafa. Aliona wala hakula. Aliona saa ile ya muujiza, aliona majawabu yakiwa yameletwa, lakini majawabu haya aliyabeza, majawabu haya aliyakataa, majawabu haya alipingana nayo. Hakuona yakiwa faida yake kamwe. Unafanya nini ili kupokea muujiza huu wa saa 11? Pingana na kila aina ya sauti zinazofanya maandamano zikikupinga. These are satanic protesting powers. Kuna nguvu zinazosema hapana, hapaswi kwenda, hapana, hapaswi kupokea, hapana, hapaswi kufika umbali huo. Hii ndiyo nguvu iliyokuwa imekuja juu ya watu kama kina Eliabu. Wanamuona Daudi kwenye uwanja wa mapambano, wao hawapambani na Daudi anatokea, wanamuambia, tunaujua ubaya wa moyo wako, tunajua umekuja ili utazame vita, na hatujui kwa nini umefuata nini huku vitani. Daudi anauliza, kosa langu mimi ni nini? Hakukuwa na sababu ya mimi kuja huku. Vita yenyewe mnayosema nimekuja kutazama iko wapi? Mbona watu hawapigani? Daudi aliuliza watu wengine na wengine, anayemuua huyu anapata nini? Siku ile alipingana na sauti zinazofanya maandamano ili kumpinga, na alitoka na ushuhuda wake. Jambo la pili unalopasa kulitenda, inakupasa kuweka uzingativu wako kwa yale yanayopaswa kuzingatiwa. Hapa anamaanisha you need to be focused. Stay focused. Kataa kuondolewa mwelekeo. Kataa kukatishwa tamaa. Na kataa kutaabishwa, yaani the satanic disturbances. Wakati mwingine usumbufu na taabu zinaweza kukufanya uondolewe fursa ya kupokea muujiza wa saa 11. Muujiza wa saa 11. Kataa kukatishwa tamaa. Kataa kupotoshwa. Kataa kutaabishwa, kuondolewa utulivu. Na hii itaachilia muujiza wa saa 11 juu yako. Na ufunguo ulio muhimu kabla ya funguo hizi nyingine zote ni ufunguo wa mtu aliyempa Yesu maisha yake kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kama wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee. Fungua moyo wako sasa, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu saa hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Unioshe na kunitakasa kabisa. Unifanye kuwa wako milele kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu na kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unifanye kuwa wako milele kwa kazi ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi nitakayokuwa nikiomba kwa ajili ya kila mtu hivi punde. Lakini kabla ya hayo, wewe unahitaji ushauri, maelekezo, maombezi. Mara kwa mara mtu yeyote mwenye hekima hujiwekea network, hujiwekea mzunguko wa wale watakaosimama pamoja naye mbele za Mungu hata mashauri yake yatakapokuwa yametimizwa kabisa. Tutumie ujumbe nasi tutakujibu. Tupigie nasi tutakuhudumia. 0652 789 882. Hii ni Tigo 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Airtel 0686 05 84 34. Kwa mara ya mwisho 0686 05 84 34. Wala usisahau wewe ambaye unaambatana nami kupitia social medias, fanya vema kwa kulike, comment, kushare, subscribe, na kwa kutenda hivyo uwe na hakika ya kwamba Mungu asiyesahau fungu la mtu awaye yote atalikumbuka fungu lako, na baraka yake kamwe haitayaepuka maisha yako. Tenda hivyo na uorodheshwe kuwa miongoni mwa watu wenye hekima, watu ambao wamempendeza Bwana na watu ambao Mungu hawezi kuwasahau katika kumbukumbu ya wale watakaopokea mema usoni pa nchi. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi niliyo tayari kuomba kwa ajili yako, kila mmoja weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Jehova uliye Bwana na Mungu, ni habari uliyoinena katika Mathayo sura ile ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 15. Habari ya muujiza wa saa 11. Na hii Bwana ndiyo saa 11 ya mwaka huu, majira ambayo kabla malango ya saa 12 hayajafungwa, ushuhuda wa kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno utimilizwe, utendeke, utimilizwe, utendeke, utimilizwe na utendeke, e Bwana, hata iwe ya kwamba kwa wewe e Bwana yale yaliyokuwa majanga ya Esau yasikutane naye, Hata iwe ya kwamba kwa wewe e Bwana maangamivu ya Samson yasiwe fungu lake. Hata iwe ya kwamba kwa wewe e Bwana asipishane na sauti yako na makusudi yako na ufunuo wa sauti yako, kama Israeli nao walivyojinajis katika siku ile ya Musa jangwani. Hata iwe kwa wewe e Bwana yale yaliyo muujiza wa saa 11 yaliyofanya Ruben na familia yake kuwa watu wanaopukutika na kutindika kwa kukosa muujiza wa saa 11 yapite mbali naye. Hata iwe ya kwamba kwa wewe e Bwana yale yaliyofungo la Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune yaje juu yake, yakawe ni kitu kitakachomtofautisha na wale wapelelezi wengine 10 walionena heri tuangamie jangwani. Thibitisha e Bwana ya kwamba wewe ndiwe Mungu uyashikae maagano, kama ilivyokuwa katika siku ile ya kazi ya msalaba, Yuda Iskariote alipodhihirika katika saa ile ya saa 11. Ni kwa kusudi ya kwamba wewe ushinde nguvu ya mauti, nguvu ya kaburi, nasi tupewe uzima, tena uzima uliothibitika. Natamka uzima, natamka nguvu, natamka kuinuliwa juu ya kila mmoja wao, hata iwe ya kwamba yoyote yaliyo makusudi ya yule mwovu yasifanikiwe juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na tabiri juu ya maisha yake, mema aliyoyaona, mema hayo akayapokee, mema yale aliyoyaotea ndoto, mema hayo akayakumbatie, mema yale aliyoyangojea, mema hayo ayaone, ayapokee, ayaonje, ashuhudie kwa fahari yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kutokea madhabahuni pako e Bwana, nasimama kinyume na kila namna ya nguvu inayosimama ili kufanya maandamano kinyume cha kupokea mema yake kwa muujiza wa saa 11. Kama wale waliompinga Bartimayo mwana wa Timayo, fanya vinywa vyote vya uovu kufumbwa katika jina la uweza la Yesu Kristo. E Bwana, kama yule kaka mkubwa wa mwana mpotevu, fanya sauti yoyote inayopingana na mema yake katika mwezi huu wa Desemba kunyamazishwa kimya katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jehova uliye Bwana na Mungu, wewe ndiwe mwenye usemi wa mwisho. Unaponena unatenda, na yale unayoyatenda yatabaki kuwa yametendeka hata milele. Tangu saa hii, roho wa nguvu, roho wa kumwezesha kuweka uzingativu, roho itakayompa kukataa kukataliwa, itakayompa uwezo wa kukataa kupotoshwa njiani, itakayoachilia nguvu ya kukataa kukatishwa tamaa, nguvu ya kukataa usumbufu na mahangaiko yasiyokuwa na ijara, ije juu yake, ije juu yake, ije juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo, ije juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, asante, maana hivi ndivyo inavyotendeka, na ndivyo mateka wake unavyogeuzwa, na ndivyo ushuhuda wake wa muujiza wa saa 11 unavyothibitishwa juu yake. Acha mafuta haya yatiririke juu yake, yamiminwe juu yake, naye apewe wimbo wake na shuhuda zake. Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Ni matumaini yangu siku ya kesho kutwa tutakutana tena uso kwa uso katika madhabahu ya mji wa Bwana. Katika madhabahu ya mji wa Bwana tunapoanza mfululizo wa kuja kwenye meza ya agano, meza ya Bwana kwa siku 21. Muujiza ulio mkubwa kabisa ambao utakutana nao usoni pa nchi ni muujiza Wa agano linalokuleta katika meza ya Bwana. Na hakika kabisa kwa siku hizi 21 kuna kikombe na mlo utakaoula, na kikombe na mlo huo utakaoula unatosha kukupa wewe pumziko kwa maisha yako yote. Njoo kwa imani, njoo kwa ufunuo, njoo kwa moyo uliopondeka, na baraka ya Mungu kamwe isiondoke juu yako. Ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Shalom, shalom.